Tumia kupata ile nguvu ndani ya damu yake.
We will be learning
Tutakuwa tukijifunza
on how to appropriate
kwa namna ya kuitumia
the power in the blood of Jesus.
nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu.
I've come to understand
Nimekuja kuelewa
people in the Christendom
watu katika Ukristo hawaelewi,
don't understand. And if you don't understand the blood and the power in the blood,
na kama hauelewi damu na nguvu ndani ya hiyo damu,
your Christianity will be jeopardized.
Ukristo wako upo mashakani sana.
So go with me
Nenda na mimi, nenda na mimi
in this teaching.
katika mafundisho haya.
We'll be learning the whole week
Tutajifunza hivi wiki nzima,
and even the next Sunday.
hata Jumapili ijayo
It may take us at least 3 weeks.
itatuchukua kama majuma matatu hivi.
So it's a series of teachings
Ni mafundisho ya mwendelezo
to make your Christianity strong.
kuimarisha Ukristo wako,
Your knowledge in Jesus Christ deeper.
maarifa yako kwa Kristo yawe ya ndani zaidi.
Mind you, your knowledge in Jesus Christ
Jua kwamba maarifa yako kuhusu Kristo
makes the power that dwelleth in the believer
inafanya ile nguvu inayokaa ndani ya muamini iweze kufanya kazi sawa sawa.
to work effectively. And you know, knowing Jesus is knowing the Father.
Na kumjua Yesu ni kumjua Baba,
And knowing Jesus and the Father, that is life eternal.
na kumjua Yesu na Baba, huyo ni uzima wa milele.
If you don't know Jesus, you can't say you have life eternal.
Kama haumjui Yesu, huwezi kusema una uzima wa milele.
You don't know the Father, you can't have eternal life.
Kama hujamjua Baba, huwezi kuwa na huo uzima wa milele.
You'll be known, you will know your bishop, you will know your religion, you will know your denomination, you will know your church, but you will never know the reality
Utamjua askofu wako, utaijua dini yako, utajua dhehebu lako, utalijua kanisa lako, lakini kamwe hautaujua ukweli au uhalisi
of the life of God
wa maisha ya Mungu
that dwelleth in those who believe in Jesus Christ.
yanayokaa katika wale wanaomwamini Yesu.
And what I desire most is for you not to miss
Ninachokitamani sana ni wewe usikose,
Jesus, to miss God.
wewe usimkose Yesu, usimkose Mungu, kwa sababu dhambi
Because sin, literally translated, ikitafsiriwa kama neno lenyewe lilivyo, it means missing the mark.
ikitafsiriwa kama neno lenyewe lilivyo, inamaanisha kukosa ile alama,
Missing the mark.
kuikosa ile alama.
So you may be in the church, but missing the goal.
Waweza kuwa ndani ya kanisa, lakini ukawa unakosa lile goli.
And if you are missing the goal, you are still in sin.
Kama unalikosa lile kusudi, bado upo katika dhambi.
Mind you, all other things we know as sin
Kumbuka mambo mengine ambayo tunayafahamu kama dhambi,
are just the result
hayo ni matokeo tu
of the real sin.
ya ile dhambi halisi,
And that sin is missing the goal.
na hiyo dhambi ni dhambi ya kulikosa lile kusudi au lengo.
Let's pray again. Raise your one of your hands, and one of your hands be laid on your heart.
Inua tu mkono wako mmoja juu namna hii, mkono mwingine weka kifuani kwako.
We know your spirit is all over your being,
Tunajua roho yako ipo hapo kwako,
but this is symbolic.
lakini hii ni ya kialama zaidi.
Lay your hands on your heart.
Weka mkono mmoja kifuani kwako,
Speak these words. God, speak to me.
sema maneno haya: Mungu, sema nami,
Open my eyes.
nifungue macho yangu,
I want to believe in Jesus Christ as the scripture says.
nataka kuamini kwa Yesu Kristo kama maandiko yasemavyo.
Me, Lord.
Nisaidie Bwana.
Father, in the name of Jesus, I pray for these, your sons and daughters,
Baba, ninaomba kwa ajili ya mabinti na wana wako,
by your mercy,
kwa rehema zako,
by your mercy, in the grace of Jesus Christ,
kwa rehema zako na neema ya Bwana wetu Kristo,
reveal yourself.
jifunue mwenyewe.
Let every one of us
Acha kila mmoja wetu
see the deep secret
aione ile siri ya ndani ya ukombozi
of redemption. that you wrought through Jesus Christ.
ambayo ulitoa kupitia Yesu Kristo.
For us all in Jesus' name.
Naomba hayo katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Hata ninyi mnaotufuatilia kwa mtandao
Those following us on media,
na wale mnaotufuatilia kwa Radio Uzima,
those following on the Radio Uzima,
tunajifunza neno la Mungu kuhusu damu ya Yesu.
we're learning about the blood of Jesus.
Ukiwa na Biblia yako ni vizuri uwe nayo, na somo hili litaendelea wiki tatu.
It's good to have your Bible with you. It's a series of 3 Sundays.
Na kushauri uje kanisani Jumanne, na kushauri uje kanisani Alhamisi na Jumapili.
I advise to come to church on Tuesday. Also come on Thursday. Also Sunday.
Jumapili chagua ibada mojawapo zile za asubuhi, ibada ya kwanza ama ya pili.
Sunday will be one of the services. First service or the second service.
Mungu akubariki sana.
May the Lord richly bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Now we shall open our Bibles,
Tufungue Biblia zetu.
the book of the First Peter,
Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro.
First Epistle of Peter,
Waraka wa kwanza wa Petro,
chapter 1, verse 18.
ile sura ya kwanza na mstari wa 18.
First Peter,
Waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya kwanza na mstari wa 18.
chapter 1, verse 18. We'll go through 21.
Tutaenda hapo hadi 21 mstari.
Okay.
Ndiyo.
Let's read.
Na tusome.
Read in Swahili.
Biblia inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yaani Kristo. 20. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla hajaiweka misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. 21. Ambayo kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
I will start with the first word
Nitaanza na neno la kwanza
in this verse.
katika mstari huu.
Many translations
Tafsiri nyingi
renders the first word
linalisema neno hili la kwanza
in this verse
katika huu mstari,
understanding.
uelewa,
Understanding.
kuelewa.
You know, there is a difference between understanding
Kuna tofauti kati ya kuelewa na kufahamu
and knowing the things of the Spirit.
mambo ya rohoni.
Understanding is in your mind,
Kuelewa ipo katika akili yako,
is in your intellect.
ipo katika akili zako,
It is the level of a soul.
ni uwezo wa nafsi,
It's the level of the soul.
ni kiwango cha nafsi.
But knowing is at the level of the spirit.
Lakini kufahamu ni kwenye kiwango cha roho.
Your spirit, when your spirit reckons anything,
Roho yako, roho yako inapotambua lolote,
is called knowing.
hiyo inaitwa kufahamu au kujua.
You know.
Unakuwa umefahamu, umejua.
You know.
Umejua.
That is spiritual.
Hilo ni kitu cha kiroho.
That is the spirit.
Hiyo ni roho.
Your spirit has reckoned something.
Roho yako imetambua jambo fulani.
So the Bible will say you know.
Biblia hapo itasema wewe unajua.
But when your soul,
Lakini nafsi yako,
when your intellect,
lakini uelewa wa ufahamu wako, pale ambako akili yako
when your faculty understands anything, reckons anything, the Bible says you have understood.
inaelewa jambo fulani, inaelewa jambo fulani, Biblia inasema ya kwamba hapo wewe umeelewa.
And these two things are very important to the believers.
Haya mawili ni ya muhimu sana kwa muamini.
You may know,
Unaweza kujua,
and that is spiritual.
na hiyo ni rohoni,
But if you don't understand,
ila kama huelewi
you may be distracted in a time.
unaweza ukatolewa kwenye mstari.
One day you may be distracted.
Siku moja unaweza ukatolewa kwenye lengo.
Another day you may be deceived.
Siku nyingine unaweza pia ukafika mahali pa kudanganywa,
Because your understanding does not understand why you believe, why you are doing such a thing in that particular way.
kwa sababu uelewa wako hauelewi kwa nini umeamini, kwa nini unafanya unalifanya katika namna unayoifanya.
So if anyone comes and deceives you, you may fall a prey.
Kwa mtu yeyote akija na akakudanganya, unaweza kudanganyika ukawa window.
You may be deceived.
Unaweza kudanganyika kirahisi.
Now here the Apostle Paul
Hapa Mtume Paulo
wants us to understand.
anataka tuelewe
That means our intellect to reckon.
kwamba akili zetu zitambue mambo hayo,
And this is what I also want.
na ndicho ambacho mimi pia ninakitaka.
I know you know your salvation.
Najua unaujua wokovu wako,
I know you know your redemption.
najua unaujua ukombozi wako, hiyo ni kwa roho yako.
That is by your spirit. But I want your understanding as well, your intellect as well, to reckon what God has done in your life through the death of Jesus Christ.
Nataka uelewa wako pia, akili zako pia ziweze kujua kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako kupitia mauti ya Yesu Kristo.
Now here the apostle is saying,
Hapa mtume anasema
knowing that you were ransomed from the futile ways inherited from your forefathers.
kwamba mlikombolewa katika njia mbaya ambazo mlizirithi kutoka baba zenu.
So he wants us to understand we've been ransomed.
Anataka tuelewe kwamba sisi tumefidiwa,
We've been taken out.
tumetolewa,
We've been redeemed from the evil ways we received from our forefathers.
tumekombolewa kutoka katika njia mbaya ambazo tumezipokea kutoka kwa baba zetu.
It has been done already.
Imefanyika tayari.
It does not wait
Haisubiri
for a prophet to come
mpaka nabii aje
and then he will perform special prayers
alafu labda afanye maombi maalum ya ukombozi.
of redemption. No.
Hapana.
Doesn't wait for a special apostle
Haimsubiri mtume wa kipekee yoyote aje
to come and perform special prayers for us to be redeemed.
na afanye maombi ya kipekee ili tuweze kukombolewa.
We are redeemed
Tumekombolewa tayari.
already.
Tayari.
And let me tell you, you were redeemed even before the day you said,
Ngoja pia nikwambie, ulikombolewa hata kabla hujasema kwamba mimi nimeokoka.
I am born again. You were redeemed.
Ulikuwa tayari umekombolewa.
You were ransomed
Ulikuwa tayari umefidiwa
through the death of Jesus Christ.
kupitia mauti ya Yesu Kristo.
It has been done.
Imefanyika tayari.
It was finished.
Ilimalizika tayari.
You have to reckon it
Ni lazima utambue kwamba
in your normal understanding.
katika uelewa wako tu wa kawaida, mimi nimekombolewa.
I am redeemed. And the book of Psalms
Na kitabu kile cha Zaburi
107, verse 1 and 2
107 mstari wa kwanza na wa pili
requires us to understand we are redeemed and confess it.
inahitaji sisi hapa tuelewe kwamba tumekombolewa na tuweze kukiri hivyo.
Let the redeemed say so.
Acha waliokombolewa na waseme nimekombolewa.
I am redeemed. Walk with this understanding.
Tembea na mauelewa huu.
Eat your food with this understanding.
Kula chakula na ufahamu huu.
Go to your workplace with this understanding.
Nenda kazini na ufahamu huu.
Go to your school with this understanding.
Nenda shule na ufahamu huu.
Do everything you are doing,
Fanya mambo yako yote,
be it profession
labda ni mambo ya taaluma
or business or any other thing, understanding you are redeemed.
au biashara au kingine chochote. Elewa umekwisha kombolewa.
You may be sick, struggling with your health issues, but reckon you are redeemed.
Unaweza kuwa unapambana na hali yako ya afya, tambua tu umekombolewa.
You may be struggling financially, but understand you are redeemed.
Unaweza kuwa unapambana kifedha, elewa umekombolewa tayari.
You may be struggling to get married.
Labda unapambana kuweza kuolewa,
You wonder as to why it is getting late.
unashangaa kwa nini, mbona kama inachelewa.
You may be struggling in getting the fruit of your womb.
Unaweza ukawa unapambana kupata watoto,
But don't go to a position of saying, I am under a curse.
usiende kufikia mahali ukasema mimi niko chini ya laana.
It's not true.
Hapana, sio kweli.
You are redeemed.
Umekwisha kombolewa.
You are redeemed.
Umekwisha kombolewa.
Even when you understand your background,
Hata kama unaelewa ulikotokea,
your father was a witch doctor,
baba yako alikuwa labda ni mganga
or rather a witch.
au alikuwa ni mchawi kabisa,
Don't say you need any other thing to be done on you.
usiseme unahitaji kitu kingine cha kufanyiwa juu yako.
Understand
Elewa tu
and know you are redeemed.
na ujue umekwisha kombolewa.
When you believe what God did for you
Unapoamini ambacho Mungu alifanya kwa ajili yako
through the death of Jesus Christ and his resurrection,
kupitia mauti ya Yesu Kristo na ufufuo wake,
nothing else
hakuna kingine chochote
is needed.
kinachohitajika hapo.
And if you don't understand
Na kama huelewi na pia hujui,
and you don't know, for that matter, you don't believe,
kwa maana hiyo unakuwa huamini.
no matter what any preacher will do,
Haijalishi atafanya nini mhubiri yoyote,
you can't get anything.
huwezi kupokea chochote.
Nothing can be done.
Hakuna kinachoweza kufanyika kwako,
It will be a loss.
itakuwa ni hasara.
So that's what the Bible is saying.
Ndicho Biblia inachotuambia.
And the Apostle Paul, the Apostle Peter here,
Na Mtume Paulo, Mtume Petro
wants us to understand
anataka tuelewe
that we have been redeemed,
kwamba tumekwisha kombolewa, tumekwisha fidiwa
ransomed from the evil ways of our forefathers.
kutoka katika njia mbaya za baba zetu,
All the curses, all the works of the devil,
laana zote, kazi zote za adui,
all the misbehaviors,
tabia zote ambazo ni mbaya,
everything
kila kitu
was taken away from our lives
kiliondolewa katika maisha yetu
through the death of Jesus Christ.
kupitia mauti ya Yesu Kristo.
And here the apostle says,
Na hapa mtume anasema
this was done on us, not through silver,
hii ilifanyika kwetu sio kupitia fedha wala si dhahabu,
not through gold, but through the precious blood.
bali kupitia ile damu ya thamani.
The blood of Jesus Christ
Damu ya Yesu Kristo
is termed by the Bible precious.
inaelezwa na Biblia kuwa ya thamani.
The Bible calls the blood of Jesus Christ precious.
Biblia inaita damu ya Yesu kuwa ni damu ya thamani.
The Bible calls the blood of Jesus to be holy.
Biblia inasema damu ya Yesu kuwa takatifu.
The Bible calls the blood of Jesus Christ to be eternal.
Biblia inasema kwamba damu ya Yesu Kristo ni ya milele.
Why?
Kwa nini?
Because it is the blood of God.
Kwa sababu ni damu ya Mungu,
It is not the blood of a man.
sio damu ya mwanadamu.
And that's why its efficacy
Na ndiyo maana
goes beyond time.
inaenda zaidi ya wakati.
Its effectiveness
Kazi yake,
transcends time.
utendaji wake unapita hata wakati.
That is the blood of Jesus Christ.
Hiyo ndiyo damu ya Yesu Kristo.
Why is the blood of Jesus termed holy?
Kwa nini damu ya Yesu inaonekana kuwa takatifu?
Why is the blood of Jesus termed precious?
Kwa nini inasemwa kuwa ni damu ya thamani?
It's because Jesus was not a normal human being.
Ni kwa sababu Yesu hakuwa mtu wa kawaida.
He was God who assumed humanity.
Alikuwa Mungu ambaye aliuvaa wanadamu.
He took upon himself
Aliuchukua akauweka kwake uwanadamu.
humanity. And Jesus was not a mixture
Na Yesu hakuwa mchanganyiko
of God and a human being.
wa Mungu na mwanadamu.
Jesus was man,
Yesu alikuwa mtu 100% na pia alikuwa Mungu 100% pia.
100%, and was God, 100%. In chemistry,
Kwenye kemia
when you mix copper
unapochanganya kopa
and maybe iron,
labda na chuma
you get an alloy.
unapata alloy.
That is a mixture.
Huo ni mchanganyiko wa vitu viwili.
In the kitchen,
Hata jikoni
you may mix orange
unaweza kuchanganya chungwa na embe.
and mango. That is a mixture of fruits.
Huo ni mchanganyiko wa matunda.
But that is not when we speak about Jesus Christ.
Lakini sivyo hivyo tunavyoongelea habari za Yesu.
Jesus is not an alloy.
Yesu siyo alloy.
Jesus is not a mixture.
Yesu siyo matokeo ya mchanganyiko.
Jesus is purely God
Yesu ni Mungu halisi
and is purely man.
na ni mtu kabisa kamili.
Na ndio maana watu wengi ambao hawataki kuelewa fundisho la Biblia
That's what I understand the teaching of the Bible.
wanajikwaa.
They tend to tremble
Na wewe kwa kuwa hautaki kuelewa fundisho la Biblia pia,
because you don't understand also this doctrine,
ila umeamini, ila akili yako haijaelewa.
but you have believed, but your mind doesn't understand.
Unapokutana na wanaopinga
When you meet the anti ones,
Yesu sio Mungu,
that Jesus is not God,
unaanza kuchanganyikiwa,
you start to be confused.
kwa sababu inaanza na uelewa, ndipo inakuja kujua rohoni.
It starts with understanding. That's when comes understanding in the heart.
Inaanza na uelewa, ndipo inakuja kuamini.
It starts with understanding, then coming belief.
Unaweza ukaupoteza wokovu wako kwa ku-unbelieve,
You can lose your salvation by not unbelieving.
kwa sababu uliamini, umeamua kutokuamini.
Because you believed, you tend not to believe now.
Unaweza ukaendelea kuwa kwenye Ukristo, lakini tayari umekuwa na hali ya kuto kuamini.
You can keep on being in Christianity, but you are in unbelief.
Kila saa unajihoji, hivi kweli Yesu ni Mungu?
Every time you tend to doubt yourself. Is Jesus really God?
Kama ni Mungu, mbona alikuwa anakula?
Why was he eating if he was God?
Kama ni Mungu, mbona alihitaji usafiri?
Why did he need transportation?
Kama ni Mungu, kwa nini alizaliwa?
Why was he born?
Je, Mariamu ni mama yake Mungu?
Is Mary the mother of God?
Kwa utakuwa na maswali mengi.
You have so many questions.
Lakini ukisoma Biblia, Biblia iko wazi.
But if you read your Bible, the Bible is very clear.
Lakini uzuri au ubaya, leo sio somo langu hilo.
The good or the bad thing about it, today is not my message.
Ila mimi nataka ujue Yesu Kristo hakuwa mtoto wa mwanadamu yeyote,
But I want you to know that Jesus Christ, he was not a son of any man.
ila hekima ya Mungu ilitumika katika kumtumia Mariamu ili Yesu atokee duniani.
But the wisdom of God, it was used in using Mary so as Jesus to appear on earth.
Mariamu ametumika kuandaa mwili wa Yesu.
Mary is only used to prepare the body of Jesus.
Kwa mwili wa Yesu ulipatikana kwa kuzaliwa na Mariamu.
The body of Jesus, it came from being born by Mary.
Wale wenzetu wanaosema Yesu
Others will say Jesus,
kwa kuwa ni mama yake Mariamu ndiyo mama yake, wakamvenerate Mariamu kuwa mama wa Mungu, wanakosea.
because Mary is the mother. They venerated Mary to be the mother of God. They are defaulting.
Kwa kuwa Mariamu si mama wa Mungu, la sivyo Mariamu angeenda kuwekwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, au angekuwa na umilele.
Mary is not the mother of God. Or else she could sit in the right hand of the Father. Or she could have eternity.
Lakini Mariamu ana mwanzo, na kwa taarifa yako, Mariamu mama yake Yesu alifariki na akazikwa.
But Mary has a beginning. Mary, mother of Jesus, died and she was buried.
Ni dini kwa makusudi yao wanadanganya kwamba alipaa.
It's all in their own intentions. They are deciding that she also ascended.
Mariamu Hakuwahi kupaa.
Mary has never ascended.
Na yule anayewatokea watu sio Mariamu, huyo ni Malkia wa mbingu ambaye alikuwepo hata kabla Yesu hajazaliwa, ambaye Mungu aliwakataza wana wa Israeli kumwabudu.
And whoever appears to people and is not Mary, that is the Queen of Heaven, who was there before Jesus was even born. That God told the Israelites not to worship her.
Aliitwa Malkia wa mbingu.
She was called the Queen of the Heaven.
Katika maandiko ya Agano la Kale utakuta aliyekuwa anaitwa Ishtar.
The scripture in the Old Testament, she was called Ishtar.
Ishtar. Na wakati mwingine aliitwa Ashtoreth.
Sometimes they could call her Ashtoreth.
Huyo ni malkia wa mbingu.
She is the Queen of the Heaven.
Huyo ndiye anayewatokea watu akijifananisha na Mariamu mama yake Yesu, lakini sio mama yake Yesu.
She's the one appearing to people that she is Mary, the mother of Jesus. She is not the mother of Jesus.
Hilo ni pepo tu.
It is just unclean spirit.
Na mara nyingine anaitwa malikia, anaitwa malikia wa pwani.
And sometimes she's called the queen. She's called the queen of the coast.
Huyo huyo ndiye ana jina hilo.
She has the same name.
Ni pepo.
It's an unclean spirit.
Na ndio maana tumewaombea wengi tu wanaosema nilitokewa na Maria,
So we have prayed for many. They say Mary appeared to me,
lakini wakawa na mapepo, wakaanza kuwa na shida.
but they had demons. They began having problems.
Tukiwaombea, pepo linatoka kama mapepo mengine, but it is a powerful demon spirit.
When we pray for them, it comes out like other demons. Ila ni roho ya kipepo ambayo ina nguvu sana.
Ukiamini Ukristo kwa mapokeo,
Once you believe in Christianity, by receiving, reception,
tradition, ukiamini Ukristo kwa mapokeo, wewe lazima utakutana na kitu cha ajabu.
by tradition, when you believe Christianity by tradition, you must encounter something bad.
Ndio maana Yesu amesema aniaminie mimi kama maandiko yanenavyo.
He that believes in me, as the scriptures say,
Kwa hiyo lazima umwamini Yesu kama maandiko yanenavyo.
you must believe in Jesus as the scriptures say.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio kama wasemavyo watu fulani, sio kama wasemavyo dini fulani,
Not as how other people say, or other religion they say,
sio kama asemavyo askofu fulani.
or how a bishop says.
Hapana.
No.
Uko uwezekano wa kujikuta unaamini Yesu
There's a possibility you can believe in Jesus who is not Jesus.
asiye Yesu, Yesu asiye Mwokozi.
Jesus, who is not a redeemer.
Kwa sababu kwanza jina Yesu, wengi tu waliitwa majina hayo huko nyuma.
Because the name Jesus, many were given that name.
Kwa hiyo usiwe unababaika.
So just don't be in doubt.
Wewe rudi kwenye maandiko.
Come back to the scriptures.
Kama unakiona kwenye maandiko, hicho ndicho ukishike.
If you see it in the scriptures, that is what you should hold on to.
Biblia inaendelea kusema katika hilo andiko tulilosema,
The Bible keeps saying, in where we have read,
but with the precious blood of Christ,
bali ni kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo,
like that of a lamb without blemish or spot.
kama ya mwanakondoo isiyo na ila wala waa.
Na hapa Mtume Petro anaendelea kusema kama
Here, Apostle Peter, he says like.
lengo lake turudi katika historia.
His purpose is, we come back to the history.
Kulikuwa na kondoo aliyechaguliwa, akapimwa, akaangaliwa
There was a lamb who was chosen and was weighed, and he was observed. He was observed
ya kwamba hana mapungufu kwa kanuni ya ufugaji ya wakati ule.
that he has no any fault by the principle of those times.
Akapitishwa kwa kondoo atakayetumika kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli.
He was taken to be the lamb who be used for the redeeming of the Israelites.
Huyo kondoo ama mbuzi alichinjwa ndani ya nyumba.
That lamb or ram, he was laid in a house.
Imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10 mpaka wa 30 na.
In the book of Exodus 12 verse 1 until 30 something.
Lakini hiki nitakachozungumza kimeandikwa mstari wa 11 na wa 12.
It's in verse 11 and verses 12.
Sura ya 12 ya kitabu cha Kutoka.
Chapter 12 of Exodus,
Mungu alikuwa amemweleza Musa, kila familia ichinje mwana mbuzi au mwana kondoo asiye na hatia, na damu yake iwekwe kwenye bakuli, na itakapowekwa kwenye bakuli yachanganywe na maji kidogo, halafu miimo ya milango ipakwe wakitumia majani ya mmea unaoitwa hisopo.
God told Moses that every family, they should slaughter a goat or a lamb without any blemish, and that blood to be put on a bowl. Once it is in a bowl, mixed by little water, and the pillars of the door should be applied using the hyssop tree branches.
Na hilo jambo alifanye baba wa familia.
And the father should do that thing.
Hebu watu wote hapa waseme baba wa familia.
Hilo jambo alifanye baba wa familia, apige miimo ya milango.
The father of the family should do it. To apply in the doorposts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Hilo jambo analifanya baba,
The father should do that thing.
ni baba wa familia.
It is the father of the house.
Kwa hiyo kama umeokoka, elewa wajibu huo haujabadilika, kwa sababu Mungu hana kigeugeu.
If you're born again, the responsibility has not yet changed. Because God changes not.
Alivyofanya ndivyo anavyoendelea kufanya.
How he did it, how he's doing now.
Baba wa familia leo, jifunze kuweka damu ya mwana kondoo kwenye miimo ya nyumba ya familia yako.
Father of the family today, learn to apply the blood of the Lamb on the doorpost of the family house.
Una wajibu wa kufanya mkeo zile gharama za mauti ya Yesu,
Responsibility to make your wife the cause of the death of Jesus,
kilichotokana na mauti ya Yesu kije kwa mkeo, kilichotokana na mauti ya Yesu kije kwa watoto wako.
what came from the death of Jesus, to come upon your wife. What came from the death of Jesus to come upon your children.
Wao habari ya wokovu ni wajibu wao binafsi, lakini wajibu wa ile damu kufanya kazi kuhusu maisha yao ya sasa ni wajibu wako baba.
The report of the salvation is the personal responsibilities. But of the blood to work about their lives of now is a responsibility as a father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ukishabahatika kuolewa
When you get lucky to get married
na mtu mwenyewe anamjua Mungu, usiwe na zile haraka haraka wanazokuwa nazo wanawake wa kisasa,
and the person knows God, don't rush like these modern women
kuacha mume ovyo ovyo.
to just divorce your husband anytime.
Mume ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yako.
A husband has a great place in your life.
Na wewe mtoto, usiwe na haraka ya kuasi mamlaka ya baba yako.
And you, child, don't rush to rebel against your father.
No matter what he does, anayo nafasi kwenye maisha yako kiroho na kimwili.
Haijalishi amefanya nini. He has a place in your life, spiritually and in your flesh.
Na ninyi mabinti, hakikisha unakuwa na mume, na mume huyo awe ni wa kiroho.
And you, ladies, make sure you have a husband. To be a spiritual husband.
Usipende sana,
It's a husband who is in spirit.
usiwe unakataa makusudi tu
Don't just reject them with just purpose intent to get married to someone
kuolewa na mtu kwa sababu tu eti unaona hana pesa.
because he has no money.
Kila siku nawaambia, kama huyu mama yenu hapa angeangalia pesa, mimi nisingekuwa naye, kwa sababu mimi hata kitanda sikuwa nacho wakati namuoa.
Like your mother here, I tell you daily, if she could look upon the money, I could not be with her. I don't even have a bed when I married her.
Lakini ona kile ambacho Bwana amefanya kwa leo.
See how the Lord has brought us today.
Hakuna anachopungukiwa.
She lacks nothing.
Kwa hiyo na wewe usiangalie leo,
Don't look upon today.
angalia future ya yule mtu kwa jicho la rohoni.
Look upon their future in your spiritual eye.
Jamani, kuolewa kwa watu waliookoka ni muhimu, kwa sababu inaepusha kutenda dhambi.
It is important to get married for you to be born again. It puts away from sinning.
Sasa mnavyokataa kuolewa wakati unahitaji mume
When you reject to get married and you need a husband, because of unreasonable things,
kwa sababu ambazo hazieleweki, mnatengeneza mazingira baadaye ya kumkosea Mungu.
preparing environment to just fault before God.
Lakini ukishaolewa, kaa na mume wako kwa uaminifu, kwa sababu anayo nafasi katika maisha yako.
But if you're married, stay with your husband faithfully. It's an important place in your life.
Usiolewe tu, usiolewe tu, kwa sababu ukiolewa na ambaye hana neema, ina maana nafasi hii inayozungumzwa hapa itabidi wewe ndio uichukue, au uendelee kutegemea mamlaka tu ya mchungaji wa kanisa lako.
Don't just get married. Don't just get married anyhow. If you believe don't have married, has no grace, what is being spoken here, you are the one to take it. Or to only depend on the authority of the pastor of your church.
Kwa hiyo kama hujaolewa
If you're not yet married
na bado hauko kwa wazazi, mamlaka hii iko kwa mchungaji wa kusanyiko unalosali.
and you're not with your parents, this authority, it is the pastor of your church where you go to.
Lakini damu ni lazima iwe inatamkwa,
But the blood, it must be declared.
itamkwe juu ya mke, itamkwe juu ya watoto, itamkwe juu ya uzao wao.
It must be declared upon the wife, upon your children, spoken even to their children.
Kama hiyo nyumba kwa namna moja ama nyingine haina baba, basi mama asimame kwa mamlaka kutamka juu yake mwenyewe na kutamka juu ya uzao wake habari ya Yesu alichofanya maishani mwa watoto hawa na juu yake mwenyewe.
If that house, it has no father, now the mother should stand that authority to declare upon herself and upon her children the news of Jesus, What he did in their lives and upon herself.
Unapotamka maneno ya namna ile, ndivyo unavyokuwa unaikuwa umeiweka damu kwenye miimo ya milango.
Once you speak like that, it's how you have kept the blood upon the doorposts.
And that is what you are do. That if you do such a thing, you are appropriating the blood.
Ukifanya kitu hicho, unakuwa unaitumia ile damu,
And the blood will work on your behalf.
na damu itafanya kazi kwa niaba yako.
Kwa hiyo hutakuta maonezi ya kimapepo, hutakuta maonezi ya majini, hutakuta maonezi ya uchawi, na wala hutakuta watu wa nyumba yako wanashindwa kutembea katika mambo ya kimungu kwa sababu wanawezeshwa na nguvu ya damu ya Yesu.
You won't find tormentation from the demons, no tormentation from the clean spirits, no affliction from the witches. You won't find people of your house, they fail to walk in divinity. They're enabled by the blood of Jesus.
Hebu kila mmoja aseme damu ya Yesu. Damu ya Yesu inayo nguvu.
It has power, the blood of Jesus.
Sitakuwa na nafasi ya kuzungumza kila kitu, but you have to understand the blood of Jesus Christ has power.
I will have time to speak everything. Yaelewe damu ya Yesu Kristo inayo nguvu.
Inayo nguvu damu ya Yesu.
It has power, the blood of Jesus.
Damu ya Yesu ina nguvu.
It has power, the blood of Jesus.
Damu ya Yesu Kristo ina nguvu.
It has power.
Ina nguvu.
It has power.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Damu ya Yesu Kristo ina nguvu.
The blood of Jesus has power.
Damu ya Yesu Kristo ina nguvu.
It has power, the blood of Jesus.
Hebu angalia kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7.
The book of Ephesians, chapter 1 and verse 7.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7.
Ephesians chapter 1 and verses 7.
Biblia inasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
The Bible says, in whom, through his blood, we have our redemption.
Kwa hiyo ukombozi wako unao kwa njia ya damu ya Yesu.
Your redemption, you have it through the blood of Jesus.
Lakini neno hili halihalalishi wanachofanya watu siku za leo.
But this word, they don't neglect what people do right now.
Anaenda anachukua fruto,
They go and take the fruit juice.
wanaideclare kuwa ni damu ya Yesu, alafu wanaenda kumwagamwaga nyumbani mwao.
They declare with the blood of Jesus. They go and pour in their houses.
Hilo neno halisemi hivyo.
It does not speak that way, the word.
Wala wanachukua maji wanayadeclare kuwa ni damu ya Yesu, wanaenda kumwagamwaga chumbani, kumwagamwaga ofisini, kwamba hiyo ndiyo damu ya Yesu.
Or they take the water, declare with the blood of Jesus. They sprinkle in their rooms. They sprinkle in their offices. That the blood of Jesus.
Hapana.
No.
Mimi nataka imani yangu iwe katika kile ambacho andiko linasema,
I want my faith to be in what the scripture says,
sio katika kile watu wengine wanasema, hata kama wanaleta shuhuda, kwa sababu sio kila kinachokuwa na shuhuda ni kweli ya kibiblia.
not in what other people say. Even if they bring testimonies, it's not it has testimony, it is the truth of the Bible.
Imani yangu iwe katika neno tu.
My faith should be only in the word.
Sasa Biblia inasema katika yeye huyo kwa damu yake.
Now the Bible says, in him, but through his blood.
Kwa hiyo lazima iwe ni Yesu, kwa sababu mistari iliyotangulia inazungumza habari za Yesu.
It must be Jesus. Above us speak about Jesus.
Hasa katika yeye huyo nani?
Now through him,
Yesu Kristo, tunao ukombozi wetu,
Jesus Christ, we have our redemption.
na huo ukombozi ni sawasawa masamaha ya dhambi.
And that redemption, it is equal to the forgiveness of sin.
Damu ya Yesu imekuwa sababu ya wewe na mimi kusamehewa dhambi.
The blood of Jesus, reasons for you and I to be forgiven our sins.
Kwa hiyo ukombozi wako upo kwenye kujua, upo kwenye kuamini kwamba umesamehewa.
Now your redemption, it is in your knowing, it is in your believing that you are forgiven.
Kwa hiyo haupo kwenye jambo lingine lolote.
You're not in any other thing.
Haupo kwa sababu umeombewa na nani.
Not because you didn't pray by somebody else.
Maana Wakristo wa sasa tunadhani nguvu anayo nabii, tunadhani nguvu anayo mtume, nguvu anayo mchungaji, nguvu anayo mwinjilisti.
But these Christians now, within the power is only the prophet, or the power in the apostle, power in the pastor, or in an evangelist.
Tunadhani ukombozi wetu unapitia mikononi mwa mhubiri, na kama hajaniombea na yeye haniombei mpaka nitoe sadaka maalum inaitwa sadaka ya ukombozi, nadhani sijapokea.
We think our redemption, it comes from the hand of the preacher. If he has not prayed for me, not for me until I give my offering ransom. It is called the redeeming sacrifice. I think I've not yet received.
Kufanya hivyo, hata kama kuna watu wanafanya hivyo, ni kosa.
By doing so, even if others are doing so, it is faulting.
It's unbiblical.
It ni kinyume na Biblia.
Kwa sababu wewe hapo unatakiwa uamini umesamehewa.
Because you're supposed to believe that you're forgiven.
Na kama unaamini umeshasamehewa kwa nguvu ya damu ya Yesu, ukombozi unao.
If you believe you're forgiven, by the power of the blood of Jesus, you have the redemption.
Haimaanishi kwamba kwa kuwa umeamini maneno haya hutakutana na vipingamizi.
It does not mean that because you have believed these words, you won't encounter barriers.
Labda una shida ya uzazi, labda una shida ya kifedha, labda unachelewa kuolewa, labda unachelewa kupata ajira, labda kuna hiki ama kile.
Maybe have an issue in your stomach, or maybe money issues. Maybe delaying to get married, delaying to get employment. Maybe there's this or that.
Hayo yakitokea hayathibitishi hujakombolewa.
When those things happen, they don't confirm that you're not redeemed.
Wewe umekombolewa.
You are redeemed.
Kwa nini mnaombewa na hayo mambo mnayoombewa bado yanajirudia?
Why are you prayed for? And the things that have been prayed for, they still repeat themselves.
Ni kwa sababu unaamini kisichoandikwa.
It is because you believe what is not written.
Lakini kama maombi yako ya kutaka hicho unachoona hakiko sawa kwenye maisha yako, yangeanzia kwenye kujua, kwa sababu ya Yesu ninao ukombozi.
If your prayer wants what you see is not right in your life, they could start from you knowing, because of Jesus, I have my redemption.
Kwa sababu ya Yesu ninao ukombozi, kwa sababu nimeshapokea masamaha.
Because of Jesus, I have received the forgiveness.
Ninayo masamaha, nimesamehewa.
I have a forgiveness. I am forgiven.
Lakini huu utasa ambao ni sehemu ya familia yetu ni kitu gani kinatokea?
This barren that it is part of our family. What is it?
Kwa nini kwenye maisha yangu?
Why is it happening in my life?
Unasimama kwa imani, unasema huna mamlaka, huna haki kuwa kwenye maisha yangu.
You stand by faith and say you have no power. You have no right to be in my life. I am redeemed
Nimeshakombolewa kutoka kwenye mwenendo mbaya niliourithi kutoka kwa baba, niliourithi kutoka kwa bibi, niliourithi kutoka kwa mama.
from the bad ways that I took from my fathers, that I took from my grandmothers, from my mothers. I am redeemed.
Nimeshakombolewa.
I am redeemed from the results of sin.
Nimekombolewa kutoka kwenye matokeo ya dhambi, hata ile niliyoifanya mwenyewe.
Even the one I did myself, I am redeemed by the blood of Jesus.
Nimeshakombolewa kwa damu ya Yesu. Na unataka unielewe, damu ya Yesu usiwe unaiwazia tu ile liquid,
I want you to understand. The blood of Jesus, don't think about that ile inayomiminika.
kile kimiminika kinachotoka wakati Yesu anakufa, au kile kimiminika kinachotoka wakati mnyama yoyote anakufa.
That came when Jesus was dying. When any animal is laid, the blood comes out.
Kuamini katika damu na nguvu ya damu yake ni kuamini katika mauti ya Yesu.
But believe in the blood and the power of the blood is believing the death of Jesus.
Yaani maana yake unasema Yesu alikufa ili mimi niishi.
That Jesus, yes, he died so as I can live.
Yesu alilaaniwa mpaka akauawa, kwa hiyo mimi siko kwenye laana, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Jesus was cursed until he was killed. So I am not under any curse because Jesus died for me.
Alipigwa na kwa kupigwa kwake nimepona.
He was striped, and through his stripes I am healed.
Ukaamini mambo hayo, hiyo ndiyo damu.
And you believe these things. That is the blood.
Alifunuliwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi.
He was revealed to break the work of the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu hiyo unatamka katika ulimwengu wa roho iko damu, na hiyo damu ni damu hai, sio ya kondoo, sio maji yaliyobadilishwa.
Because of that, you declare in the spiritual realm, there is a blood, and it's a living blood, not of a lamb, not a water was changed.
Damu kabisa ya Yesu iko mbele za Mungu.
It is the blood of Jesus. It is before God.
Huo ni uthibitisho, dhambi yako iachiliwe.
It's a confirmation. Your sin to be released.
Na kwa hiyo kilicholetwa na dhambi yako hakina nguvu, kwa sababu yuko Yesu mwenyewe akiwa na damu.
What was brought by your sin, it has no power. There is Jesus himself holding his blood.
Damu ni uthibitisho, damu ni kidhibiti ya kwamba nalikufa kwa ajili ya huyu.
Blood is a confirmation. It is a confirmation that yes, I died for him.
Huyu ni mwenye dhambi na kwa dhambi yake anatakiwa kufa.
He is a sinner. For his sin is supposed to die.
Mimi nilikufa kwa ajili yake.
But I died for him.
Huyu ni mwenye dhambi na kwa sababu ya dhambi yake hatakiwi kupata fedha, lakini mimi nilikufa kwa ajili yake.
He is a sinner. Because of his sin, he's not supposed to get money. But I died for him.
Huyu anapaswa kuwa kwenye laana, lakini mimi nilisimama kwenye laana yake.
He's supposed to be under a curse. But I stood in his curse.
Uthibitisho ni damu hii.
The confirmation is the blood I'm holding here.
Malaika wanaachiliwa kuja kukutoa katika maangamizi unayoyaona kwenye maisha yako.
The angels are released to take you from your destruction. What you see in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hupaswi kuhangaika na haya mambo anayoyafanya wanadamu.
You're not supposed to be troubled with those things. What other people are doing.
Wakati mwingine yanaeleweka kwa sababu tumetokea kwenye uganga, tumependa mambo ya uganga, tulishazoea vitu vya kunyunyiza nyunyiza, vitu vya kufanyafanya, ndipo kitu kinatokea.
Some other time, they're being understood because we come from witch doctors. We have done the witch doctors things. We are used to just sprinkle, sprinkle things. Just things to be done. That's when something can happen.
Lakini sikiliza, ufalme uliouingia ni ufalme ambao mambo yote yanaamshwa kwa maneno.
But listen, the kingdom you have entered is that all things, they are raised by spoken words.
It is a speech activated kingdom.
Ni ufalme wa maneno.
You activate everything by your speaking.
Unauamsha wa ufalme. Kila kitu kwa matamshi yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Now, how do you appropriate the power of the blood?
Unaitumiaje hii damu ya Yesu Kristo?
How do you appropriate?
Unaitumiaje?
Unaifanyaje damu ifanye kazi kwenye maisha yako? Unafanya nini ili damu ya Yesu ifanye kazi kwenye maisha yako?
What do you do to appropriate the blood of Jesus in your life?
Unafanya nini ili nguvu ya damu ya Yesu ifanye kazi kwenye maisha yako?
What do you do? That the power of the blood of Jesus to work in your life.
Ningependa nilindwe.
I want to be protected.
Eneo nililoko kuna mapepo, kuna wachawi, watu wananitafuta kuniua.
Where I am, there are many demons. There are many witches. People seek to kill me.
Damu ya Yesu itanisaidia vipi?
How will the blood help me?
Sitaenda dukani ninunue maji na yajua kabisa ni ya uhai, nianze kuyabadilisha kuwa damu, halafu nije kumwagilia hapo nyumbani kwangu.
I want to go to the shop and buy water. I know there will high water. I turn it to blood. Then I come and sprinkle in my house.
Kwa ajili ya nini?
Why should I do that?
I may be returning to idolatry
Naweza kuwa narudi kwenye kuabudu sanamu without knowing.
bila kujijua. There is no power in the waters.
Hakuna nguvu kwenye maji.
No.
Hakuna.
Wewe appropriate the power of the blood.
Wewe itumie tu damu ya Yesu.
Appropriate the true power of the blood.
Itumie nguvu halisi kwenye damu ya Yesu.
Kwa namna gani?
How?
Biblia inasema.
The Bible says, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuanze na Ufunuo 12 mstari wa 11.
Revelations 12 and verses 11.
Soma.
Biblia inasema, Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambalo hawakupenda maisha yao hata kufa.
Walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo.
They overcame the devil by the blood of the Lamb.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo unamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo namna gani?
You overcome the devil by the blood of Jesus. How?
Kwa neno la ushuhuda.
By the word of your testimony.
Kwa neno la ushuhuda.
By the word of your testimony.
Lazima yaweko maneno unayoyasema kuhusu hicho alichofanya Yesu kwa ajili yako.
There must be words that you speak about what Jesus did for you.
Lazima uyaseme.
You must speak them.
Wale watu wa Israeli wangechinja kondoo kwenye hiyo Kutoka 12, halafu wasiweke damu
The Israelites, they slayed the lamb in Exodus 12. Then they don't apply the blood in their doorposts.
kwenye miimo ya milango, hawa watu wangeuawa.
They would have been killed.
Na ambaye alikuwa anawaua watu sio shetani, alikuwa ni malaika aliyetoka kwa Mungu kwa ajili ya kuja kuhukumu Misri.
And it was killing people. It was not the devil. It was the angel from God to come and destroy Egypt.
Hilo ni lazima uelewe.
You must understand that.
Hata tunaposema tumekombolewa kwa damu, haimaanishi ile damu alipewa shetani,
Even when we say we are redeemed by the blood, not the blood was given to the devil.
alipewa Mungu mwenyewe ili kuondoa hukumu iliyokuwa juu yetu, inayompa shetani ruhusa ya kututesa.
It was given to God himself to take away judgment upon us. That gives the devil the opportunity to afflict us.
Lakini ukishasamehewa kwa ile damu, wewe umekombolewa.
But after you've been forgiven through that blood, you are redeemed.
Maana yake hautapata yaliyotakiwa kuja kwa nguvu ya hiyo damu.
You won't get the effect you're supposed to get. It is by the power of that blood.
Kwa hiyo yeye Mungu akawa anaona damu kwenye ile miimo ya milango, na ile familia inavukwa, malaika wa uharibifu anawaruka, wana wa Israeli wakawa salama.
Now God could see the blood in their doorpost, and the family was being passed by. The angel of destruction was just passing them by. The Israelites were safe.
Na kwa sababu hiyo mlango wa kutoka Misri ukafunguka.
And because of that, the door to come out of Egypt, it was open.
Hata ulipotaka kujitokeza mbele yao kwa bahari ya Shamu, bahari ya Shamu ikafunguka, ni kwa nguvu ya damu ile ile.
When another thing happened before them, the Red Sea, it also opened. It's by the same blood.
Hata ulipotokea mlango mwingine, ukuta mwingine, kwa njia ya ule mto Jordan,
When happened another door, another wall, through the Jordan Sea.
ile Jordan ilifunguka kwa nguvu ya damu ile ile.
Jordan also opened up by the power of the same blood.
Hata ulipotokea Yeriko mbele, Yeriko iliachia kwa sababu ya nguvu ya damu ile ile, nguvu ya damu ya mwana kondoo.
When it happened, the wall in Jericho, it also gave way by the power of the same blood of the Lamb.
Tumeokolewa kutoka kwenye mambo yote yaliyopita kwenye maisha yetu, kupitia dhambi, kupitia mambo ya ibilisi, kwa nguvu ya damu.
We are redeemed from all things that came through our lives. It is from our sin, through the devil's things. It's by the power of the blood.
Na sisi mwanakondoo wetu sio yule aliyechinjwa na Waisraeli, mwanakondoo ni Yesu Kristo.
And for us, our lamb is not the one who was slain by the Israelites, but he's Jesus Christ.
Unajua kwamba Yesu alichinjwa, alikufa siku ya Pasaka ya Wayahudi.
You know Jesus, he was slain. He died the day of the Passover of the Jews.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Dini ya Wayahudi sio Ukristo, na Ukristo sio dini ya Wayahudi.
It's not Christianity the religion. Christianity is not the religion of the Jews.
Na hapo ndio maana Waislamu wanachanganyikiwa.
That's when the Muslims tend to be crazy.
Kwa
Why the Jews?
nini Wayahudi wanawakataa Wakristo na Wakristo wanaendelea kukumbatia mambo ya Wayahudi?
When they reject the Christians, and the Christians, they hold on to the Jews' things because the book that they believe in
Kwa sababu kitabu wanachoamini ndio mwanzo wa imani ya Ukristo.
is the beginning of the faith of Christianity.
Bila Judaism, without Judaism, Christianity falls.
Bila Wayahudi, Ukristo unaanguka.
The God of the Israelites is the God of Christianity.
Mungu wa Waisraeli ndiye Mungu wa Wakristo.
Lakini Ukristo ni imani katika Yesu ambao Wayahudi hawataki.
But Christianity is faith in Jesus that the Jews don't want it.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwakumbatia kwa sababu ya kile kinachotajwa kwenye maandiko.
Now for us, we keep on holding them because of what is said in the scriptures.
No matter wao watukatae, lakini sisi Ukristo wetu hauwezi kusimama bila vitabu vitano vya Musa, bila vitabu 12 vya historia na bila vitabu 12 vya manabii.
Haijalishi watukatae sisi, but we, our cannot stand without the 5 books of Moses, 12 books of the history, and 12 books of the prophets.
Hatusimami bila hivyo.
We can't stand without those books.
Na yale yaliyosemwa kwa Waisraeli yalisemwa kwa ajili yetu.
What was spoken to the Israelites, they were spoken for us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe usiwe unachanganyikiwa,
Don't get confused.
usichanganyikiwe,
Do not get confused.
wala ile inaitwa replacement theology,
Ile theolojia ya mbadala.
na yenyewe ni ya uongo.
It is also a deceit theology.
Haimaanishi kwamba Mungu aliwaondoa Israeli akaliweka kanisa.
It does not mean that God, he took away the Israelites and he kept the church.
Kwa hiyo the church replaced Israel.
Kwa hiyo kanisa likawa mbadala wa Israeli.
Sio kweli.
It is not true.
Lakini yale yote yaliyoahidiwa kwa ajili ya Israeli yanasimama kwa ajili ya Waisraeli, lakini yana apply kwa kila anayeamini habari za Mungu huyo.
What was promised for Israel, they stand for the Israelites, but they applied to whoever believes in their God.
Maana huyo Mungu wa Israeli ndiye aliyemtoa Yesu.
That God of Israel is the one who gave Jesus.
Sisi tunaamini katika Mungu aliyejifunua kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye huyo ndiye Mungu wa Musa pia,
We believe in God who revealed himself through Jesus Christ. He is the God of Moses.
huyo ndiye Mungu wa manabii, lakini ndiye Mungu wa mitume.
He is the God of the prophets too. And he is the God of the apostles.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi sio Juda,
We are not Judas.
hatuko kwenye dini ya Musa,
We are not in the religion of Moses.
lakini pia sisi ni Wakristo ambao hatutamkataa Musa na waandishi wote wa maandiko,
But also, we are Christians that will not reject Moses and other authors of the Bible.
kwa sababu Mungu yule ndiye Mungu wetu.
Because the same God, he is our God.
Punga basi mkono, sema amina.
Wave your hand and say amen.
Sinakusaidia kidogo namna kunajibu maswali unapokuwa unakutana na watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye Pasaka wetu,
Now, Jesus Christ, He is our Passover.
na alichinjwa siku hiyo.
And he was slain in the same day
Wayahudi wanaochinja kondoo.
that Jews were slaying a lamb.
Kondoo wale walichaguliwa kimaalum, kama vile na Yesu naye alichaguliwa kimaalum, akatolewa, sio kwenye madhabahu ya kwenye hekalu, lakini kwenye madhabahu ya msalaba, kwenye mlima wa Calvary.
Lamb was selected specially. How Jesus was also selected specifically, and he was given. Not on the altars in the temple, but of the cross, on the Mount of Calvary.
Yesu akatoa damu yake kwa namna ile ile ilivyookoa wana wa Israeli wasiwe kwenye hukumu, ndivyo damu ile ile imetuokoa sisi tusiwe kwenye hukumu,
Jesus gave his blood. Through the same way how it saved the Israelites not to be under judgment. It is how the same blood, it has saved us not to be under any judgment.
kwa maana hakuna tena hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu.
There is no any judgment or punishment to those who are in Christ Jesus.
Warumi 8 mstari wa kwanza.
Romans 8:1.
Hakuna tena hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu.
There is no judgment in those who are in Christ Jesus.
Usiondoe, endelea na huo mstari, usiondoe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ukiamini mauti ya Kristo ilifanyika kwa ajili yako, ile damu ya Yesu inakuondolea dhambi yako, inaondoa na hukumu juu yako.
When you believe the death of Jesus, it was done for you. The blood of Jesus, it takes away your sin and the judgment as well.
Wewe unatangazwa mwenye haki kwa nguvu ya damu ya Yesu.
You are announced to be the righteous. It's by the power of the blood of Jesus.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa sikiliza, walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao.
Now listen. They overcame the devil by the word of the testimony.
Hebu angalia kitabu cha Waebrania.
The book of Hebrews.
Kitabu cha Waebrania.
The book of Hebrews.
Waebrania sura ya 3.
Hebrews chapter 3.
Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza.
Hebrews chapter 3 and verses 1.
Sasa hiyo unaweza ukaniwekea Waebrania 3 mstari wa kwanza.
That one you can put for me in the board. Hebrews chapter 1 and verse 3.
Sura 3 mstari wa kwanza.
Chapter 3 and verses 1.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu.
Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle, the high priest of our profession.
Hebu sema maungamo yetu.
Our profession.
Sema maungamo yetu.
Our profession.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haya maungamo sio yale unayoenda kuungama kwa mchungaji ama kwa padre.
You know that you go and profess upon the padre or your pastor.
Ni ule ukiri unaoutoa kuhusiana na kile Yesu alifanya kwa ajili yako.
It's about how you profess concerning what Jesus did for you.
Hebu angalia pia Waebrania sura ya 4 mstari wa 17.
Hebrews 4 and verses,
Waebrania 4:17. Waebrania 4:17. You are taking too much time. Waebrania sura ya 4 mstari wa 17.
it ends in 16. Verse 16.
Waebrania 4, why?
There is no verse 17.
Waebrania iko mwisho 16. Ngoja basi niangalie kwa nini nimekosea hivyo. Kumbe ndio maana ulichelewa. Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4 mstari wa 14. I'm very sorry. Since then we have a great high priest who has passed through the heavens,
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliingia katika mbingu,
through Jesus, the Son of God.
Yesu mwana wa Mungu,
Let us hold fast our confession.
na tuyashike sana maungamo yetu.
Let us hold fast our confession.
Tuyashike sana maungamo yetu.
Biblia inazungumza habari ya ukiri wetu.
The Bible speaks about our profession.
Unaposema nina laana kwa sababu umechelewa kuolewa, unaposema nina laana kwa sababu una magonjwa usiyoyaelewa, wewe haukiri sawasawa na maungamo yako.
When you say I'm under a curse because I have delayed to get married. Once you say I have a curse because you have incurable disease, you are not professing accordingly.
Mwe makini sana.
Be very careful.
Kinachofundishwa kuhusu deliverance ni kweli,
What is about deliverance? It is true.
lakini usiingie kwenye mtego wa ibilisi kuendelea kukiri wewe uko kwenye laana kwa sababu tu unaumwa.
Don't enter the snare of the devil to keep on and professing that you are under a curse because you're sick.
Uko kwenye laana kwa sababu biashara hazifanikiwi.
You are under a curse because of your business and prosperity.
Upo kwenye laana kwa sababu ndoa imeshindikana.
Because your marriage has failed, you're under a curse.
Uliolewa ukaachika, umeolewa tena ukaachika.
You're married, then you're being divorced.
Haraka mwalimu wa deliverance anakuambia laana ya ukoo, na wewe unaamini.
The curse of the clan. And you tend to believe.
Ukiamini una laana ya ukoo, unayakataa maungamo unayotakiwa kukiri.
If you believe you have a clan curse, you are rejecting your profession, which you are supposed to profess.
Na hivi unajua maombi yenyewe ndio ukiri wa maungamo.
You know, prayers, they are their professions themselves.
Sifa na ibada ni ukiri wa maungamo.
The praise and service, it is profession.
Hakuna nyimbo ambayo huwa inagusa moyo wa Mungu kama sio nyimbo inayokiri ambacho Mungu amefanya au yeye alivyo.
There is no song that touches the heart of God. It's not a song that professes what he has done or who he is.
Lakini vinginevyo vyote havikubaliki.
And they're not accepted.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nitakusemea shetani, nitakusemea. Mungu hafurahi.
I'm going to tell you, God does not rejoice in such songs.
Hapo mnaambizana nafsi zenu, na mwingine anakumbuka anavyofinywa na mmewe, na mwingine anakumbuka anavyoteswa na bosi wake, mnaanza kulia.
You're just talking to your soul to another. And how they were beat by their husband. How they are tortured by their bosses. You start crying.
Kule kulia walokole wanasema ni uwepo wa Mungu, lakini hizo ni hisia.
That crying. This isn't the presence of God. They're just emotions.
Punga mkono.
Wave your hand.
Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maombi yako yawe ni ukiri
Your prayer should be a profession.
wa kile unachojua umetendewa.
What you know was done for you.
You are enforcing the law of God.
Unatendea kazi ile sheria ya Mungu.
Unailazimisha kwa maombi yako, ukitumia nafasi uliyopewa kama msimamizi wa dunia.
You're forcing it through your prayers. Using the opportunity you're given us the administrator of the earth.
Unalazimisha.
You're forcing it.
You are enforcing judgment which was passed by the heavenly judge.
You are enforcing judgment ambayo ilipitishwa na hakimu wa mbingu.
The heavenly judge declared, you are guiltless.
Hakimu wa mbingu alisema wewe una hatia.
Sasa lakini kuna anayeng'ang'ania wewe una hatia, anaendelea kukuweka gerezani.
But and I was holding on that you're guilty. They put you in prison.
Wewe mwambie
Tell them
hii hapa imetamkwa.
this mark is spoken.
Naona mheshimiwa hapa ananielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unamwambia nyapara wa gereza, gereza la fedha, kwa nini umenifunga hapa?
Yes, you tell them. You tell the jailer of the money, why are you holding me?
Kwa sababu ya dhambi ya baba nimesamehewa.
Because I see that my father, I am forgiven.
Kwa sababu ya dhambi yangu nimesamehewa.
My own sin, I am forgiven.
Release me in Jesus' name.
Niachilie kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the gates of the prison will flung open for you.
Na malango ya gereza yatafunguka kuwa wazi kwa ajili yako.
Hallelujah.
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 Hautasema Mungu nisaidie, niko kwenye laana.
You say, God help me. I am under a curse.
Utaomba na kulia miaka 20, nothing will happen.
You pray for years. Hakuna kitakachotokea.
Lakini wewe ushike ukiri, na ule ukiri ndio utakaompiga shetani nje.
But you just hold your profession. That profession is going to kick the devil out.
Walimshinda shetani kwa maneno ya ushuhuda wao.
They overcame the devil by the word of the testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Why do we do such a thing?
Kwa nini tunafanya hivyo?
Because the blood is the speaking blood.
Maana damu ni damu inayonena.
The blood of Jesus speaks.
Damu ya Yesu inanena.
Even the blood of men speaks.
Hata damu ya watu pia inanena.
The blood of Abel spoke.
Damu ya Abeli ilinena.
And the blood of every man slain illegally speaks vengeance before God.
Damu ya kila aliyechinjwa ambayo sio halali nayo inanena mbele ya Mungu.
Inanena kisasi.
It speaks vengeance.
Damu ya Habili na damu ya yeyote iliyomwagwa bila haki, hata ya watoto wanaotolewa mimba, inanena mbele za Mungu, inanena.
But the blood of Abel and anyone who was slain illegally, even their aborted children, their blood speaks before God. It speaks.
Na kwa sababu inanena, inanena kisasi, na kisasi ni cha Mungu.
Because it speaks, it speaks vengeance. And it's only God's.
Mungu anaweza akaleta mambo kwenye maisha ya mtu,
God can bring things upon a man.
lakini wewe kama ulitubu ukiamini kilichofanywa juu yako kwa mauti ya Kristo, unainua bana,
But you, if you confess, believing what was done by the death of Jesus, you just raise your banner.
I have been declared righteous.
Mimi nimesema kuwa mwenye haki.
The righteous judge,
Mungu mwenye haki.
jaji mwenye haki, ameshanitangaza sina hatia.
Oh. He has declared me already.
Amenitangaza sina hatia.
He has declared I am guiltless.
Ametamka, ametoa hukumu.
He has declared. He has given his judgment.
Hiyo hukumu imeandikwa, inafuta yaliyopita.
It is written. It wipes what is gone.
Enforcers of the law,
Wanaolazimisha ile sheria, who are the angels.
ambao ni malaika wanaolazimisha sheria na amri ya hakimu itimilizwe, ambao ni malaika kwa mambo ya rohoni,
They enforce the decree of the judge to be executed, who are angels in the spiritual realm.
wanangoja pia matamko yangu.
They are also waiting for your professions.
What you speak
Unachokitamka
will employ angels into action.
kitaachilia malaika.
Malaika wataingia kazini kwa kile unachokitamka, sio kwa sababu umemwaga mwaga damu, sio kwa sababu umemwaga maji kwa jina la kwamba hii ni damu.
Angels will be employed for what you have declared. Not because you sprinkled the blood. Or you sprinkled the water, this is the blood.
Wana wa Mungu, tuyaache hayo kwa wanaoanza imani.
Let's this to the baby Christians.
Lakini wewe unayemjua Yesu, toka kwenye mambo manyonge, rudi kwenye uhalisia.
For you who you know Jesus, come out of those wicked things. Come to the reality.
Yesu Kristo yupo, na yeye ndiye kuhani mkuu mbele za Mungu mwenye haki.
Jesus is alive. He is the high priest before the gracious God.
Yeye anaungama, anatusemea.
He professes. He speaks for us.
Kuhani ni mtu anayesimama kwa niaba ya watu, akiwaombea rehema, akiwaombea mema.
The priest wants to stand on behalf of people, praying for mercy, praying for the good thing.
Yeye amesimama na damu yake inanena.
Yes, he is standing with his blood speaking.
Maana yake ni Yesu ananena.
Jesus is speaking on earth to be a man.
Duniani aweko mwanadamu ambaye ushuhuda wake unalingana na kile damu inanena.
That his testimony is according to what the blood is speaking.
Oh, nguvu ya Mungu itaachiliwa, uweza wa Bwana utakuja juu yake.
The power of God is going to be released. His power will come upon you.
Hivi unajua hata Roho Mtakatifu anakuja juu ya maisha yako kwa sababu ya damu.
Do you know? Even the Holy Spirit, he comes upon your life because of the blood. Yes.
Hata Roho Mtakatifu anakuja juu yako kwa sababu ya damu.
Even the Holy Spirit, he comes upon you.
Mungu akubariki sana.
It's by the blood. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Damu ya Yesu, kwa sababu Yesu alipokufa ndipo Roho Mtakatifu aliachiliwa kuja juu ya dunia
The blood of Jesus. When Jesus died, it's when the Holy Spirit, he was released to come upon us
kwa ukamilifu wake.
in his perfection.
And the presence of the Holy Spirit
Na uwepo wa Roho Mtakatifu ni uthibitisho
is the evidence you are no longer under any curse.
kwamba hauko tena chini ya laana,
You are no longer under any judgment.
haupo tena chini ya hukumu.
You are free.
Wewe uko huru,
You are free.
uko huru.
Kinachotokea ni ignorance.
What happens ni ujinga wa kutokujua.
But the Apostle Peter said,
Mtume Petro anasema,
reckon what you know,
embu kitambue kile unachokijua
what has been done
ambacho kimekwisha fanyika katika maisha yako.
unto your life. Sasa damu ya Yesu inanena, nayo inanena mema.
Now, the blood of Jesus, it speaks, and it speaks good.
Hebu tuangalie Waebrania 12
That is Hebrews in chapter 12.
Waebrania 12 mstari wa 24
Hebrews 12 and verses 24 and verses 25.
na 25. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Waebrania 12
Hebrews 12,
mstari wa 24.
verse 24.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Jesus, the mediator of the new covenant, and the blood of sprinkling that speaks better things than that of Abel.
Damu ya Yesu inanena mema.
The blood of Jesus speaks better things.
Sasa tusiishie kuimba tu.
Let's not end up in singing.
Damu ya Yesu inanena mema. Haleluya, inanena mema.
Hallelujah.
Inanena mema. Inanena mema. Halafu hatujui yananena mema gani.
They don't know what goodness is being spoken there.
Ukiishia hapo, huu wimbo hauna maana.
If you end the song, will not have any meaning.
Hauna maana, unapoteza wakati.
It is meaningless. You're wasting your time.
Hata kama unanukuu andiko,
Even if you're quoting a scripture,
lazima uende hatua ya pili.
you must go to the next step.
Inanena mema yapi?
What better things are being spoken?
Na damu ya kunyunyizwa ni damu ipi?
And which one is the sprinkling blood?
Sio lazima nibadilishe maji yawe damu halafu nianze kunyunyiza damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyiza, damu ya kunyunyiza.
So they must want me to change water to be blood. Then I start sprinkling. The blood of the sprinkling. The sprinkling blood. The sprinkling blood. The sprinkling blood.
Sio hivyo.
Not like that.
No, damu imenyunyizwa.
Hapana sivyo. The blood is already sprinkled.
There is a sevenfold sprinkling of the blood. The blood of Jesus was sprinkled 7 times on your behalf.
Damu ya Yesu ilimwagika mara 7 kwa niaba yako.
That is done already.
Hiyo imefanyika tayari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nyakati zile kuhani alifanya damu ya kunyunyiza kwenye kiti cha rehema ambako kuliaminika yuko Mungu.
In those old times, the priests, he could do the sprinkling of the blood on the mercy seat, where they believed God was there.
Once a year
Mara moja kwa mwaka.
kuhani alisimama akaingia patakatifu pa patakatifu akanyunyiza damu mara 7 juu ya kiti cha rehema,
The priest stood. He entered Holy of Holies and sprinkled the blood 7 times upon the mercy seat.
mara 7.
7 times.
Sisi Yesu wetu amenyunyiza damu pia.
Our Jesus, he has sprinkled his blood too.
Kwa hiyo sisi hatuhitaji kufanya hayo kwa matendo, ameshanyunyiza.
You don't need to do those things in action. He has already sprinkled
Biblia inataja habari za katika bustani ya Getsemane,
in the Garden of Gethsemane.
Luka 22 mstari wa 44.
Luke 22:44.
Utaandika tu, tutasoma kwa sababu ya wakati.
We won't read because of time.
Damu ya Yesu ilimwagika
The blood of Jesus was shed when he was praying in the Garden of Gethsemane
kwenye bustani ya Getsemane alivyokuwa anaomba mpaka nani jasho likawa damu.
until his sweat was like blood.
Lakini kwenye nyumba ya kuhani mkuu damu ya Yesu ilimwagika pia, Luka 22:64.
In the house of the priest, the blood of Jesus, it was shed too. Luke 22:64.
Lakini mnajua pia kwamba Yesu walikuwa wanavuta nywele zake.
We know Jesus, they were pulling out his hair.
Uking'oa nywele za mtu katika kumtesa, damu inatoka.
When you pull somebody's hair and torturing, blood comes out.
Lakini pia Warumi walimpiga viboko, unaona kwenye Luka 23.
Romans striped Jesus. Luke 23.
Lakini walimwekea taji ya miiba, unaona kwenye Isaya 52
Don't forget him the crown of thorns. Isaiah 52,
na Marko 15 mstari wa 17.
verse 15, 17, Mark.
Lakini unafahamu walimwekea misumari kwenye mikono na miguu.
He was also nailed in the palms and his feet.
Hiyo unaiona kwenye Yohana 19:23.
John 19:23.
Hiyo damu ilitoka.
The blood also came out.
Mwisho kabisa ni ile damu iliyotoka wakati yule mtu anaitwa nani, mapokeo yanamtaja jina lake.
At the end, that blood
Huwa nawatajia hapa, anaitwa Longinus.
is called Longinus.
Longinus. Wale wengine wao wanamuita Longino Kiswahili, lakini anaitwa Longinus.
They call him, he's called Longinus.
Church history and tradition holds it kwamba huyo askari wa Kirumi aliyemchoma Yesu ubavuni aliitwa Longinus.
That soldier of the Romans who speared Jesus on the side is called Longinus.
Yohana 19 mstari wa 34.
John 19:34.
Damu ikatoka na
The blood also came out in water.
the blood of Jesus was shed on earth 7 times.
Damu ya Yesu ilimwagika hapo duniani mara saba.
That is the sevenfold sprinkling of the blood.
Hiyo ni mara saba ya kunyunyiza damu.
Damu ya Yesu imenyunyizwa mara 7 juu ya dunia.
The blood of Jesus was sprinkled on earth 7 times.
Hauhitaji wewe kufanya hivyo tena.
You don't need to do the same again.
You appropriate its power
Wewe unaitumia na kujua tu ile nguvu yake.
by the confession of your mouth.
Ni kwa ukiri wa kinywa chako na maneno.
Can you say amen, somebody?
Sema amina.
Hallelujah. Hallelujah. Punga mkono wako. Punga mkono wako. Saidia kukiri mambo mengi ambayo Bwana Yesu amefanya kwenye maisha yetu.
Have the words of confession. All that the Lord has done in our lives.
Bwana Yesu amefanya zaidi ya mambo 14.
He has done more than 14 things.
Lakini leo kwa sababu tu ya muda nitataja machache.
But today, I'll mention a few because of time.
Wewe uendelee kuwa unaangalia maandiko na muda wako mwingi wa kuomba, kuabudu na kufanya kila kitu uwe una sehemu ya ukiri.
Keep on looking upon scriptures. Your prayer time, have the part of professing.
Maombi yako hayana nguvu kama ukiri Kristo alichofanya.
Your prayer has no power if you're not professing what Jesus did for you.
Yesu ni kuhani mkuu wa ukiri wetu.
Jesus is the high priest of our profession.
Kwa hiyo maneno ya vinywa vyetu lazima yalingane na maneno yake.
The words of our mouth, they must be according to his word.
Kwa maneno ya kinywa chako
But the word of your mouth,
utapewa haki.
you'll be given your,
Biblia inasema hivyo kwenye kitabu cha Mathayo.
in the book of Matthew,
Kwa maneno ya kinywa chako utapewa haki, ipo kwenye Mathayo 12.
is by the word of your mouth, you'll be, Matthew 12.
Sasa namna za kufanya damu ya Yesu ifanye kazi kwenye maisha yetu ni kwa kukiri.
It is by professing.
Kwa hiyo wewe ukiri kwanza, cha kwanza kabisa kwamba unakiri umekombolewa.
Just profess. First, you profess you are redeemed.
Waefeso 1 mstari wa 7,
Ephesians 1:7-7.
waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 18 mpaka wa 20,
1 Peter 1:19-21.
na Zaburi ya 107 mstari wa 2.
Psalms 107 verse 2.
Kiri, ungama kila mara, nimekombolewa.
Profess. Profess. Every time I am redeemed.
Unapoona mambo yanakuja, usiende upande wa kuamini kwa sababu ya matukio.
When you see things are coming, don't believe you're going to circumstances.
Yakatae matukio.
Reject those events and say, I am redeemed.
Sema nimekombolewa. Sema nimekombolewa.
Say, I am redeemed.
Unapoona unachelewa kuzaa, unasema mimi ni mwana wa Mungu na Mungu amesema atabariki tumbo la uzao wangu.
When you see you're delaying to have the baby, you say, I'm a child of God. You say, he's going to bless my womb.
Sasa watoto wako wapi ambao ndio uzao wa tumbo langu?
Where are these children? Who are the children of my womb?
Siko kwenye laana ya kutokuzaa. Sijalaaniwa kwamba matiti yangu yanyonyeshe.
I'm not cursed not to breastfeed.
Lazima niwe na watoto kwa jina la Yesu.
I must have children. In the name of Jesus.
Shetani, ondoa mkono wako kwenye maisha yangu.
Take away your hand upon my life.
Mimi nimekombolewa.
I am redeemed.
Sio maombi ya kujiridhia.
It's not just a crying prayers.
Nini sizae? Nijua na laana.
I have curses.
Mungu nisaidie.
Oh, God help me.
Kwa hiyo kuna kongamano la kuondoa laana.
There is a curse, the conference of the curse.
Unaenda kunakuta dau la kukombolewa
You go. You go and find the amount to be delivered.
ni dau kubwa, unalishindwa.
It's a great amount of money and you cannot pay.
Kwa unaendelea kwenye shida.
You keep on being on your trouble.
Ningepata pesa.
If I could have money.
Ukienda ukataka kwamba unajua unakombolewa kwa hiyo fedha,
You have been redeemed by that amount of money.
Mungu kwa rehema tu.
God by his mercies.
Lakini mara nyingine, hasa kwa watu ambao ndio wameshasimama kwenye imani muda mrefu, hatendi.
For those who have been in faith for a long time.
Because that will be idolatry.
Hiyo ni kuabudu sanamu.
Mungu hatafanya, kwa sababu utukufu wako hutamrudishia Mungu, utamrudishia mtume aliyekuombea na nabii aliyekuombea na uwezo wako wa kutoa sadaka.
God will not do it because your glory won't go back to him. To God, the apostle prayed for you, or the prophet who prayed for you, and your power to give your offerings.
God will never do anything.
Mungu hatakaa hapo.
Ukiri
Your profession
usababishe mambo yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho yatokee kwenye maisha yako kwa imani.
cause what was in the spiritual realm to be seen in your life by faith. I believe because I speak.
Naliamini na kwa sababu hiyo nikanena. Naliamini na kwa sababu hiyo nikakiri.
I believe. That's why I profess.
Kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri.
With the heart somebody believes, and by the mouth they profess.
Kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri, akapata wokovu.
By heart somebody believes. By mouth you profess. To receive salvation.
Kwa hiyo deliverance halisi itakuja kwenye maisha yako kwa kukiri kila ambacho neno la Mungu limesema.
Ukombozi. It will come in your life by professing the word of God says.
Lakini kitu cha pili, kiri you are cleansed of sin.
But a second thing, akiri umesafishwa mbali na dhambi.
The blood of Jesus cleanses us from all sin.
Damu ya Yesu inatusafisha katika dhambi zote.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 7.
1 Peter 1:7.
Ni kwenye masomo haya tunayoendelea nayo na maombi tuliokuwa tunaendelea nayo, nimeendelea kusisitiza hatari ya muumini kuja kanisani akiwa amechelewa, halafu anatoka kanisani mapema ili asikutane na muumini yeyote.
The prayers you have and the teachings, I have been insisting. The danger of a member to come to church when you are delayed, you come late, then you go out early so you cannot meet any other member.
Unazuia damu ya Yesu isifanye kazi juu yako.
You're stopping the blood of Jesus to work in your life.
Kiburi chako hakitaondoka bila brush shoulders with the people.
Your proud won't go away if you won't brush shoulders with people.
Uchoyo wako hautaondoka bila brushing shoulders with the people.
Your stinginess won't go away unless you share things.
Tuwashirikiana sisi kwa sisi na damu ya Yesu yatusafisha.
We share things ourselves, and the blood of Jesus, it cleanses us.
Yatusafisha.
It cleanses us.
Lazima ushirikiane na watu.
You must do fellowship with people.
Na ndio sababu Mungu anataka unakuja kanisani.
That's why God wants you to come to church.
Hautaabudu kwa TV, hautaabudu kwa redio.
You won't worship through the TV, not through the radio only.
Wewe lazima uje ushirikiane na watu, watu halisi,
You must come. Rub shoulders with people, real people.
halafu natakasika.
Then you're being cleansed.
Huo mwili wako unasisimka sana kila ukiona vidada vizuri, lakini njoo kanisani utawakuta hapo.
Your body just gets to arise. Whenever you see beautiful ladies, yes, come to church. You'll find the beautiful lady there.
Halafu unauambia mwili wako, sitakiwi kufanya hivi, mimi nimeokoka.
Then you tell your body, I am a born again, I'm supposed to do this thing.
Damu ya Yesu yatutakasa.
The blood of Jesus, it cleanses us.
Lakini utasema kwa sababu hapo kanisani nakuta wadada wengine kwanza wanavaa ovyo ovyo, mimi nafikiri nisiwe ninaenda, nitasali tu hapa hapa kwenye TV na sadaka nitatoa hapa hapa, nitaangalia namba ya simu inayopita kwenye screen.
Then in church, I find ladies, they are not wearing well. I should not be going. I'll just stay here on the TV. And I'll give my offering here. I'll see their phone numbers there on the screen.
Unadhani sasa kwa sababu bado una dhambi, hujatakasika.
Because you're in other sin. You're not yet cleansed.
Kwa hiyo wewe haufai kwa ufalme.
You're not worthy for the kingdom.
Yeyote aliye katika haya sitampa nafasi ya kuingia kwenye ufalme.
Whoever is in these things, I won't give him part in my kingdom.
Sio kwenda mbinguni tu.
Not only to go to heaven.
Aliye kwenye matendo ya mwili hayuko kwenye ufalme wa Mungu.
The one with the thing of the flesh, they are not in the kingdom of God.
Ina maana ufalme wa Mungu hautakuwa na nguvu kwenye maisha yako.
The kingdom of God won't have power upon their lives.
Ndiyo maana wanaoshuhudia wenzio hayatokei kwako.
Those are just find things not happening to them.
Ndio maana yale wanaosema waliookoka wanayaona hayatokei kwako.
What they say, they are not happening to you.
Na ndio maana sasa hivi tuna Wakristo wa aina mbili.
We have two kinds of Christians.
Wapo kanisani, lakini wanapokuwa na challenge wanakwenda kwa waganga.
The ones who are in church, when they have a challenge, they go to the witch doctors.
Wapo kanisani, hata watumishi wa madhabahuni,
Yes, they're also in church. Even the ministers of the altar,
kwa sababu hawawezi kukutana na Mungu mwenyewe na nguvu yake, maana bado wanaishi maisha ya mwilini.
they cannot meet the real God and his power. They still live in the life of the flesh.
Na Biblia imesema kabisa matunda ya mwili ndiyo haya.
The Bible said, the fruits of the flesh are these.
Kama mtu yupo kwenye hayo, ufalme wa Mungu haupo.
If somebody's in those, the kingdom of God is not with you.
Sasa ufalme wa Mungu ndio nguvu yake.
The kingdom of God is his power.
Haitakuja kwa sababu nina changamoto.
It won't come because I have a challenge.
Tapata wapi majibu?
Where can I get answers?
Huyo kwa Kalimanzira.
You go to the Kalimanzira.
Yesu hunaye, ila unayo dini ya kilokole.
You don't have Jesus that you have a religion of Christianity.
I challenge you to believe in Jesus Christ.
Ninakupa changamoto leo kumwamini Yesu Kristo.
Jesus Christ is Lord.
Yesu Kristo ni halisi.
And his power is real.
Na nguvu yake ni halisi.
And he can help you.
Aweze kukusaidia, aweze kufanya yote ambayo anataka afanye kama ni ya kibiblia.
He can do anything that you desire if it is biblical. He can heal you.
Anaweza kukuponya, aweza kukutendea muujiza, aweza kuwa mpaji wako, aweza kukulinda, aweza kukupa kibali ambayo hujawahi kukiona katika maisha.
He can do a miracle. He can provide for you. He can protect. He can give you favor you have never seen in life. Jesus is real,
Yesu ni halisi,
but believe in him
lakini muamini yeye
and purge yourself from iniquity.
na uwache maovu.
Kila amkirie na kumwamini hujitenga na maovu, hujitakasa.
Whoever professes in him and believe in him, they purge themselves from iniquity. They cleanse themselves.
Jambo la tatu, ukiri justification.
And the third thing, profess justification.
Ukiri kwamba wewe ni mwenye haki.
Profess justification.
To be justified is to be made righteous.
Kuwa mwenye haki ni kufanywa kuwa mwenye haki.
Romans 5 verse 9.
Warumi 5:9.
Unafanywa mwenye haki kana kwamba hujawahi
You are made righteous like you have never sinned anything before.
kutenda dhambi yoyote. Wanaocheza na maneno wanasema justification is just as if. Just as if. Ni kama vile sikutenda.
It's just as if I did not commit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa kila mara unapokuwa ni asubuhi, ni mchana, ni usiku, tamka maneno haya.
Every time it's morning, afternoon, evening, profess these words.
Mimi nimetakaswa kwa damu na mimi nimefanywa mwenye haki mbele za Mungu kwa damu ya Yesu.
I am cleansed by the blood. I am justified before the Lord. It is by the blood of Jesus.
I am acquitted.
Mimi nimeondolewa.
I have been made righteous.
Nimefanywa kuwa mwenye haki.
I'm not guilty.
Mimi sina hatia.
Acquitted is to be declared righteous.
Nimetangazwa kuwa mwenye haki.
I am acquitted.
Nimetangazwa siye mwenye haki.
Hilo neno la kisheria.
It is a legal language.
Wanasheria akisema kwamba wewe hauna hatia, maana yake the court of law has acquitted you.
When they say you are acquitted, mahakama imekuwa pa una hatia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Number 4 is sanctification.
Ya nne ni utakaso.
Sanctification.
Utakaso.
To be sanctified is to be separated from sin.
Kutakaswa ni kutengwa na dhambi.
Is to be made holy.
Ni kufanywa kuwa mtakatifu.
To be made holy with God's holiness.
Kufanywa kuwa mtakatifu kama utakatifu wa Mungu.
Sio tu kwamba nimetenda, ni zaidi ya kwamba nimetenda.
Not only that I have committed, it is more than I have committed.
Nitumie mifano ya kawaida ya kidunia.
Let me use as normal examples.
Anaweza akawa dada Agnes hapa,
Maybe Madam Agnes can be here.
halafu yuko kaka Alex, wote wanasali hapa.
There is Alex here. They also come to church here.
Kuna wadada 100 kanisani.
There are 100 ladies in church.
Anapokuja naye madhabahuni akasema, ninakupokea utakuwa mke wangu.
When he comes with her and says, I receive you to become my wife.
Kwa hiyo huyo Agnes amefanywa mtakatifu kwa Alex
Now that Agnes, she's made holy for Alex
kwa sababu ni mke wake, na Agnes kamfanya Alex mtakatifu kwake kwa maana amemfanya mume wake.
because she is his wife. Agnes has made Alex to be holy to her because she has made him her husband,
Kwa hiyo ametenganishwa na wengine wote.
separated from all others.
Wengine wote akiwaona, huyu ni dada, ni mama, huyu ni kaka, huyu ni baba, ni wapendwa kanisani, lakini huyu ni wa maalum, ni mke wangu.
You see, this is the sister, this is the mama, this is a brother, this is the father, the beloved in the church. But this is very special to me. He is my wife.
Huyu ni wa maalum, ni mme wangu.
This is special. He is my husband.
Ndivyo Mungu anavyofanya anapo kusanctify.
That's how God does it when he sanctifies you.
Our God is the God that sanctifies us.
Mungu wetu ni Mungu atutakasaye.
Anatangaza mbinguni, anatangaza duniani, anatangaza na kwa mapepo na majini.
He declared in heaven. He declares on earth, even to the demons and the spirit.
This one is righteous.
Huyu ni mwenye haki,
and is holy unto me.
alafu ni mtakatifu kwangu.
Ametengwa kwa matumizi yangu tu.
Separated from my use only.
No one is allowed to touch him.
Hakuna mwingine anatakiwa kumgusa.
No one is allowed to touch her.
Hakuna mwingine anatakiwa kumgusa.
She or he is holy unto me.
Yeye ni mtakatifu kwangu peke yangu.
Ametengwa kwa ajili yangu.
He is holy unto me.
You shall touch her or him no more.
Hamtamgusa tena, maana yeye ni wa kwangu mimi.
He is mine. Hilo ni jambo unatakiwa kuwa unalitamka.
It is something you should all profess.
Linakufanya kuwa wa kipekee kwenye ulimwengu wa roho.
It makes you to be special in the spiritual realm.
Mapepo wakikuangalia wanaiona damu ya Yesu inenayo mema gani?
When the demons see you, they see the blood of Jesus that speaks better things.
Mtakatifu kwa Bwana, mtakatifu kwa Bwana, tusimguse.
He is a holy before God. He is holy to God. Don't touch him.
Mtakatifu kwa Bwana.
He is the Holy One of God.
Hapa tungeua mtu, lakini huyu ni mtakatifu kwa Bwana, mwacha apite.
We would have killed someone, but he is the Holy One before the Lord. Let him just pass.
Hapa tungemua, tumetumwa kuua, lakini huyu ni mtakatifu kwa Bwana, hatutamgusa.
Here would have killed him. We have sent him to kill. He is the Holy of the Lord. We will not touch him.
Sio maombi yako, ila ukiri wako.
Not only your prayers, it's your profession.
Mtakatifu kwa Bwana.
The Holy One of God.
Punga mkono wako.
Wave your hand with me.
Punga mkono wako.
Just wave your hand.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Kwa hiyo wewe hautakuwa umenyunyiza nyunyiza maji, lakini umesema hayo.
Now you won't have just sprinkled water, but you just speak those ones.
Wakati wachawi wanatuma majini yao, yatakuta neno katika ulimwengu wa roho na sauti katika ulimwengu wa roho.
When they send the unclean spirits, they are going to meet the word in the spiritual realm and the voice in the spiritual realm.
Mtakatifu kwa Bwana.
The Holy One of the Lord.
Wala hautakiwi kusema najifunika damu ya Yesu, najifunika damu ya Yesu.
You don't just say, I cover myself in the blood. I cover myself in the blood. Mm-mm.
Wewe tamka tu, kwa damu ya Yesu mimi ni mtakatifu kwa Bwana.
You just profess. By the blood of Jesus, I am a holy one of the Lord.
Nimefanywa mtakatifu kwa damu iliyomwagika msalabani.
I am made to be holy by the blood was shed upon the cross.
Unaposema namna hiyo kwenye ulimwengu wa roho, damu ya Yesu inanena mema.
When you speak like that, in the spiritual realm, the blood speaks better things.
Hayo mema ni yapi?
What are the better things?
Wewe ni mtakatifu kwa Bwana.
You are the Holy One of the Lord.
Hayo mema ni yapi?
Which are the better things?
Umesafishwa na damu ya Yesu.
You are cleansed by the blood of Jesus.
Hayo mema ni yapi?
Which are those better things?
Wewe umekombolewa kwa damu ya Yesu.
You are redeemed by the blood of Jesus.
Hayo mema ni yapi?
Which are these better things?
Wewe ni mwenye haki.
You are a righteous one.
Na kama ni mwenye haki wa Mungu, ni mwenye haki hata mbele za watu.
Even the righteous of God, even before men, I am righteous too.
Ndiyo, ni mwenye haki.
Yes, I am righteous.
Mtu mmoja alikuwa anajua jambo hili
One person knew this thing
alipopelekwa kwenye mahakama ya sheria,
when he was taken to the court of law.
when he was before the court of law and before the judge.
Alipokuwa mbele ya hakimu na mbele ya mahakama,
Si mnajua wakati mwingine mahakama hizi huwa zinatawaliwa na mambo fulani.
these courts are ruled by some other things
Sasa yuko mbele kwa sababu yeye ni mchungaji wa walokole na misimamo yake haieleweki, ameshtakiwa, yuko mbele za jaji,
because he's the pastor of the born again and they don't understand the way he is this thing. He has been accused. He's now before a judge.
anasomewa alichoshtakiwa nacho.
They were reading what he has done.
Walivyomaliza tu akasema, judge, no one can accuse me of anything,
When they finished, he said, Judge, hakim, hakuna anayeweza kunishtaki mimi kwa chochote.
kwa sababu kila atakayeinua ulimi wake
Because whoever raises his tongue against me,
kinyume na mimi, mimi ndiye nitakaye mhukumu kuwa amekosea.
I am the one who is judging him that he has faulted.
Sasa nasema jaji, unakosea.
I am saying you judge, you're faulting here.
Jaji akaanguka akafa.
He felt and he died.
Siku nyingine mahakama ikaahirishwa, wakajua labda amepata BP.
At the day,
Siku ya pili kesi tena nyingine imesema, akasema maneno hayo hayo, ananukuu Isaya 57 mstari wa 17, no one can accuse me of anything,
the court, another time in the court session, another case, he spoke the very same words. That was Isaiah 57:17. Hakuna kunishtaki mimi kwa chochote.
kwa sababu kila ulimi utakaoinuka kinyume na mimi, ulimi huo nitauhukumu
Because every tongue that raises against me, that tongue, I am going to judge it.
mimi kwamba umekosea.
I am going to judge it has faulted.
Jaji, unakosea.
Judge, you're faulting here.
Mimi sio mwenye hatia yoyote.
I am not guilty
Before the Jamhuri,
before the Republic.
before the Federal Republic of Nigeria, and even before God.
Na mbele ya Mungu pia.
Jaji, puh.
He felt and died.
Jaji watatu na yeye afe.
Hakimu watatu. For him also to die.
Akasema, I acquit you.
He said, nimekuachilia huru.
You are guiltless. Go free.
Wewe hauna hatia, ondoka.
Hallelujah. When you know this, you are justified.
Unapoyajua haya, unakuwa mwenye haki.
Hii haisemi kwamba wewe una manuva manuva tu hata kama una mambo ya ajabu. No.
Don't maneuver because you have your funny, funny things.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa nayo yasema?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Then the other thing you have to be confessing,
Kingine lazima uwe unaungama
which the blood did for you.
ambayo damu imefanya kwa ajili yako.
Say, through the Lord Jesus,
Ukisema kupitia Bwana Yesu,
when I received your blood,
nilipokea damu yako,
in it I received the life of God.
pia nilipokea uzima wa Mungu.
I have the life of God.
Ninao uzima wa Mungu.
I have the Zoe.
Ninao uzima wa Mungu.
I have your life.
Ninao uzima wako.
This life is divine.
Huu uzima ni uzima wa kiungu.
This life is eternal.
Huu ni uzima wa milele.
This life is endless.
Huu ni uzima usio na mwisho.
I have the life of God in me.
Na uzima wa Mungu ndani yangu.
And this life I have it in Jesus.
Na uzima ninao kupitia Yesu.
Sio tu kiroho.
Not only in the spirit.
Soma vizuri wa Galatia 2:20.
Read your Bible, Galatians 2:20.
Anasema uhai nilionao katika mwili
The life that I have in my flesh, I have it through faith.
ninao kwa njia ya imani. Kwa hiyo uhai wa moyo wangu ni kwa imani katika Yesu.
The life of my heart is by faith in Jesus.
Uhai wa tumbo langu ni kwa imani katika Yesu.
The life of my womb is my faith in Jesus.
Uhai wa mwili mzima ni kwa imani katika Yesu.
Of my whole body, it is in faith in Jesus.
Na uzima wa rohoni
And the life in the spirit, it is also faith in Jesus.
ni kwa imani katika Yesu. I am born again.
Mimi nimezaliwa mara ya pili.
I have the Zoe.
Ninao uzima.
Nina uzima wa Kristo.
I have the Zoe of Christ.
Ukiniwekea sumu haitafanya kazi.
If you put poison for me, it won't harm me.
Ukinishuti bunduki yako haitafanya kazi.
If you shoot me, your bullets won't do anything to me.
Chochote hakina nguvu, kwa sababu hakuna kitakachoweza kunidhuru.
Whatever you do is harmless, because nothing can harm me.
Speak it.
Embu tamka namna hiyo.
Appropriate that power of the blood.
Embu itumie hiyo nguvu ya damu.
Wengine mnaniangalia hapa mnaanza kushangaa.
Others look at me and you're wondering
Kama mtu anaweza akawa fortified kwa uchawi, watu wakampiga risasi zisimfikie, vipi aliye katika Mungu?
if somebody can be fortified by witchcraft, people to shoot him, the bullet not to reach him. What about the one who is in God?
Tatizo yanatokea haya kwa sababu wakati mwingine tunafungua milango.
That each these things happen. Sometimes we open doors.
Lakini ukitembea katika haki na haya maneno ukawa unayafanyia kazi kila siku, that blood has power of your life.
If you walk in righteousness and you work on what I am saying every day, kwamba damu ina nguvu ya maisha yako.
Kwa kila unapotamka namna hii,
Every time you profess like that, hiyo damu ndio inafanya kazi.
that blood works. That blood works.
Damu ndio inafanya kazi hivyo.
That blood works.
Damu ndio inafanya kazi hivyo.
Mtakula vitu vya kufisha,
You eat the harmful things
lakini havitawadhuru.
and they will not harm you.
Nilikwambia yako mambo kama 14 au 15, lakini tuishie hapo.
I say there are like 14 or 15 things. Let us end there for today.
Lakini lazima uwe unayakiri mambo haya kwa Kristo.
But you want to profess these things to Jesus.
Yakiri mambo haya wakati wa maombi yako.
Profess them in your prayers.
Yakiri unapoamka.
Profess them as you pray, as you wake up.
Yakiri wakati mwingine wowote.
Profess them anytime.
Yakiri unapolala.
Profess as you sleep.
Yakiri.
You profess them.
Lakini njia nyingine ya kufanya damu ya Yesu ifanye kazi kwenye maisha yetu ni kushiriki meza ya Bwana.
Another way to appropriate the blood of Jesus, it is to partake the Lord's table.
Unaposhiriki meza ya Bwana katika ulimwengu wa roho, unajihusisha kwenye tambiko.
When you partake the Lord's table, in the spiritual realm, you are concerning yourself in the sacrifice.
Yesu kufa kwake msalabani was a ritual, ilikuwa ni tambiko.
The death of Jesus on the cross, it was a ritual.
Yesu alitambikwa
Jesus was ritual
ili wewe upokee yote hayo unayoyataka.
for you to receive all that you desire.
Kuna watu wametambika ndoa yako ife.
There are people who are ritual For your heart to die,
Kuna watu wametambika kazi yako ufukuzwe.
for you to be chased away from work,
Kuna watu wametambika kwamba ufe mapema.
for you to die early,
Kuna watu wametambika uwe mgonjwa.
Richard, for you to have to be sick.
Ndizo nguvu zimetumwa.
Those powers are sent.
Mapepo yameachiliwa kuja kwenye maisha yako kwa damu ya kuku, kwa damu ya ng'ombe, kwa damu ya mbuzi, kwa damu ya kondoo.
Demons are released to come to your life by the blood of the hen, by the blood of the bull, by the blood of a goat, by the blood of a lamb.
Kuna mambo yameachiliwa kinyume na wewe.
There are things that release against your life.
Wakati mwingine mpaka wanadamu wanauawa ili tu jambo fulani lifanyike dhidi ya maisha yako.
Some other time, even men are being killed for something to just happen against your life.
Sasa tambiko linaloshinda ni lile tambiko kubwa kuliko hilo, na Yesu Kristo ndiyo tambiko lenyewe.
The ritual which overcomes is the greatest ritual of Jesus Christ. It is the ritual itself.
Unaposhiriki meza ya Bwana, unashiriki hicho.
When you partake the Lord's table, you are partaking that ritual.
Nilikuwa nimejipanga kueleza sana, lakini muda wangu umeenda.
I wanted to explain more, but my time has gone.
Ibada ya pili nitazungumza.
Second service, I'll speak.
Kwa hiyo wewe unaweza kufuatilia mtandao,
If you can follow us the media,
katufuatilie ibada ya pili, utaona nitakuwa naelezea namna gani meza ya Bwana inasababisha nguvu ya damu ya Yesu ifanye kazi kwenye maisha yako.
follow us then in the second service. I will explain more how the Lord's table causes the power of the blood of Jesus to work in your life.
Amen.
Amen.
Usiku ule aliotolewa, alitwaa mkate akasema, twaeni mle, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu.
That night when he was taken, he took the bread and he said, take this and eat. It's my body which is given for you.
Brothers and sisters,
Mabibi na mabwana.
Mungu aliandaa mwili,
God prepared a body.
na huo mwili wa Yesu Kristo unayo nafasi katika ukombozi wako.
And the body of Jesus Christ, it has part in the redemption.
Yeye mwenyewe alisema, anilaye mimi
Himself, he says, prepare the body
na akainywa damu yangu hata kufa bali ataishi.
and to drink my blood. He will not die, but he will live.
Kwa hiyo hicho tulikuwa nakielezea cha habari ya the Zoe of God.
What I was explaining about the Zoe,
Ningeendelea ningekwambia habari ya nguvu unayoipokea unapoamini, nguvu sio yako.
I'll tell about the power that you receive. When you believe it is not your power.
Wakati Mtume Paulo anasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, ni kwa damu ya Yesu.
He was, I am able to do all things in he that strengthens me. It is through the blood of Jesus.
Sasa huu mwili ulipokuwa umechinjwa, umetobolewa, umewekewa miiba, damu ilitoka.
When this body was slayed and pierced and nailed, the blood came out.
Vivi hivi baada ya kula alitwaa kikombe akasema,
And even after eating, he also took a cup and he said,
hiki ni kikombe cha agano katika damu yangu, twaeni mnywe kwa ukumbusho wa mauti yangu.
this is the blood of the covenant in my blood. Take this and drink in remembrance of my death.
This morning as you come to partake,
Asubuhi hii unavyokuja kushiriki,
reenact this thing.
hebu afanyia kazi kitu hiki.
Lifanye jambo hili liwe kama ndio linatokea.
Do it like it is now happening afresh.
Reenact it.
Fanya kama ndio kitu hiki kinatokea sasa hivi.
Jesus was given as a ransom.
Yesu alitolewa kama fidia.
Jesus was given as a ransom
Yesu alitolewa kama fidia kwa ajili ya ukombozi wetu.
for our redemption. He gave his own soul
Aliitoa nafsi yake
so that we may be redeemed, so that we may be set free, so that we may be healed, so that we may be set free from the powers of hell, so that we may be set free from the power of sin, so that we may be redeemed from the judgment
ili tuweze kukombolewa, ili tuweze kuwekwa huru, ili tuweze kuponywa, tuwe huru katika zile nguvu za kuzimu, tuweke huru katika ile nguvu ya dhambi, tukombolewe katika ile hukumu ambayo ilikuwa juu yetu halali kabisa,
which was upon us legally, but by the blood we have been redeemed.
lakini kwa damu tumekombolewa.
And when Jesus was dying, together with him we died.
Na Yesu alipokuwa anakufa, tulikufa pamoja naye.
Now declare the death of your past
Sasa tamka mauti ya mambo yako yaliyopita.
as we do this ritual.
Tunavyofanya tambiko hili,
Declare you are dead.
tamka umekufa,
Your diabetes is dead.
kisukari chako kimekufa,
Your high blood pressure is dead.
Presha yako pia imekufa.
Your barrenness is dead.
Utasa wako umekufa.
Your poverty is dead.
Umaskini wako umekufa.
Curses are also dead with you.
Hata laana pia zimekufa.
But Jesus Christ, after his burial, after 3 days, he rose from the dead.
Kwa Yesu Kristo, baada ya kuzikwa, baada ya siku 3, alifufuka katika wafu.
When we declare of the blood, we also declare of his resurrection.
Tunapotamka kuhusu damu, tunatamka pia ufufuo wake, kwamba damu ya Yesu ilihusika
The blood of Jesus was involved in the resurrection of Jesus, according to Hebrews 13, verse 20.
kwenye ufufuo wa Yesu kulingana na Waebrania 13 mstari wa 20.
Because what made Jesus die was our iniquity.
Kilichomfanya Yesu akafa zilikuwa ni uovu wetu, lakini
But the blood cleansed us from that all.
damu ikatutoa katika hayo.
The blood blotted out
Damu ilifuta
the handwriting of the transgression and sin.
yale maandishi ya uovu,
And after that, Jesus had no other reason to remain in the grave.
na baada ya kufuta, Yesu alikuwa hana sababu nyingine ya kubaki katika lile kaburi.
Kilichomfanya afe ni dhambi.
What made him die was sin.
Damu imefuta, na kwa kuwa imeifuta, hana sababu ya kuendelea kaburini.
It has blotted out. It has blotted out. No reason to stay in the grave.
Yesu akatoka.
He came out.
Kwa hiyo unapotangaza damu ya Yesu imefanya chochote kwenye maisha yako, unazungumza habari ya ufufuo pia.
When you declare the blood of Jesus, it has done anything in your life. Resurrection too.
Yesu huwezi kumzungumza
You can speak about Jesus
bila mauti yake na ufufuko wake.
without his death and his resurrection.
He rose from the dead,
Alifufuka kutoka katika wafu.
and in his resurrection he ascended on high
Na ndani kuna ufufuo. Alipanda kwenda juu.
and made all other principalities and powers to be under his feet for you.
Akafanya mamlaka zote na nguvu kuwa chini ya miguu yake kwa ajili yako.
Kwa hiyo unaposhiriki meza hii, tambua unashiriki na ufufuo.
When you partake of this table, know you're there in the resurrection as well.
Ulifufuka pamoja naye, na alivyofufuka ulipaa pamoja naye.
You raised together with him. You also ascended with him.
Aliketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, uliketi pamoja naye.
In the right hand of the Father. You are also seated there.
Mapepo, majini na mizimu yako chini ya miguu yako, wako chini ya miguu yako.
Demons and clean spirits and spirits, they are under your feet. They are under your feet.
Roho zote za ukoo ziko chini ya miguu yako.
All the spirits of the clan, they are under your feet.
Roho zote za kichawi ziko chini ya miguu yako.
The spirit of witches, they are under your feet.
Wewe kazi yako ni kuzikanyaga, kuziharibu, kwa kuendelea kutambua ulichotendewa katika Kristo.
Your work, it is just to step on them, to destroy them. But keep on knowing what was done for you by Christ.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I dedicate these elements of this Lord's Supper.
ninaweka wakfu vitu hivi vya meza hii ya Bwana,
As we partake, let what you did on the cross of Calvary
kama tunavyoshiriki ambacho ulikifanya katika msalaba wa Kalvari kwa ajili yetu sote.
for us all, healing, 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 uponyaji,
Yeye, this uponyaji
ukombozi, uzima, afya na baraka na vyote vikawe katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu.
and redemption and life and health and blessings and all to be in our lives in the name of Jesus Christ of Nazareth, the Son of the living God.
Amen.
Amen.
Now partake
Sasa tunaweza kushiriki kwa imani
in faith and continue being in prayer.
na kuendelea kuwa katika hali ya maombi.
And